Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, uhali gani popote pale ulipo? Mimi nimerudi kwako kwa ajili ya kukushukuru kwa kuwa pamoja na sisi, lakini jitambulishe kwako. Mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tuko mahali hapa katika jimbo la Kituntu, huu ni usharika wa Kihanga ambapo tumekuja kwa ajili ya ibada ya kufunga mwaka 2024 na kukaribisha mwaka 2025. Ulitukuta ibadani mwaka 2024, lakini pia tunaumalizia tukiwa katika ibada za kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu. Mfuatiliaji na mtazamaji, mimi nimekuja tu nikushukuru kwa kuwa pamoja na sisi tangu tumeuanza mwaka hata leo ambapo tunakaribisha mwaka wa 2025, lakini tukiuaga huu wa 2024. Tunakupenda sisi wa Karagwe Diocese, tunakuona wewe ni wa thamani kwa sababu umekuwa pamoja na sisi katika matukio mbalimbali. Tumekuwa na matukio ya ubarikiwa wa wachungaji, tumekuwa na matukio ya ibada za mara kwa mara, tumekuwa na matukio ya kuhojiana sisi na Baba Askofu wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Daktari Benson Kalikawe Bagonza, lakini tumekuwa na matukio mengine tukitangaza shule zetu za msingi, za sekondari na vyuo kwa ujumla. Sisi ni nani hata tusirudi kwako kwa ajili ya kusema asante? Tunakushukuru sana na kukukaribisha mtazamaji. Mimi ninakuaga kwa sasa nikikukaribisha uelekee ibadani hapa ndani katika usharika wa Kihanga, Diocese ya Karagwe, na nitarudi kwa ajili ya kusema bye bye. Ninakukaribisha sana uwe pamoja na sisi mwanzo hata mwisho, lakini usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye hujasubscribe, na tunakukaribisha ili uweze kuwa pamoja na sisi mwaka wa 2025. Mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Karibu sana mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese. Sisi wa Karagwe Diocese mwaka tunaumalizia katika nyumba ya Mungu, nyumba ya ibada, na hapa tuko Kihanga, ndo tunaelekea kwanza kuanza ibada kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Tunatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali na yote yamjue Mungu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, leo somo la mahubiri ni mstari mmoja tu, nao unapatikana kutoka waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 9 mstari wa 15 tu. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 15 tu. Nitasoma na nyinyi mtarudia kwa sababu ni mstari mmoja. Sawa sawa. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Narudia tena. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Tuombe. Mungu mtakatifu, umetuleta hekaluni mwisho wa mwaka. Tunaalikwa kutazama nyuma. Tunauona wokovu wako, tunauona ulinzi wako, tunaziona baraka zako, tunaona kila lililo jema kwa maisha yetu. Utujalie kutafakari neno hili ili tukushukuru ipasavyo. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe.
Wapendwa katika Bwana, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Kwa kuwa mchungaji wa jimbo amesema tutaongea baadaye katika sehemu ya pili, ninatamani sasa tutafakari neno la Mungu, na hizi porojo nyingine tutazifanya mwishoni, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kufunga mwaka na kuufungua kesho ni matukio yanayotudai zaidi kushukuru, sio kukosoa, sio kulaumu, sio kulalamika, bali kufanya nini? Kushukuru. Na Mtume Paulo ametuwekea vizuri, anasema tunahitaji kukisifu kipawa cha Mungu, lakini hatuwezi kufanya ipasavyo. Kwamba tangu Januari mwaka huu, tangu Januari tarehe 1 mpaka Desemba leo tarehe 31, wewe uliyeko hapa umelindwa, umehifadhiwa, umevumiliwa mpaka kufikia mwanzo wa mwezi huu na sasa mwisho wa mwezi huu. Itikio linakuwa ni nini? Shukurani, si ndio? Kwamba pamoja na madhaifu yako yote ya kiafya, ya kiroho, yanayofahamika na yasiyofahamika, bado uko hai. Itikio linatakiwa liwe, mnijibu, shukurani. Kwamba kulikuwa na watu wazuri sana wa maana, wenye nguvu na kila kitu, lakini wameondoka mwaka huu. Na wewe unayetazamwa na wengi kama mdhaifu, tigwararemu, bado upo unadunda. Itikio linatakiwa liwe lipi? Shukurani. Kwamba katika dunia hii kuna watu wanalindwa, hata inzi haruhusiwi kuwagusa, wanatunzwa, wanahakikishiwa kila aina ya usalama, lakini wameenda mwaka huu. Na wewe unayelala na nyoka nyumbani na viroboto na kunguni na vichaka na uchafu wa kila aina, bado upo unadunda. Itikio linatakiwa liwe lipi? Bwana asifiwe. Kwamba Wakristo wazuri wanaomtumikia Mungu na kutoa mali zao, hata kulitegemeza kanisa na mali zao zote, Bwana amewaita mwaka huu, hawapo. Wewe unayeiba sadaka, usiyetoa chochote kanisani, umeiba mpaka kengele ya kanisa, unayetukana watumishi, unayemega ardhi ya kanisa na kuigeuza yako, Mungu amekulinda, bado upo unadunda. Itikio linatakiwa liwe lipi? Kwamba kuna binadamu tangu Januari mwaka huu mpaka leo Desemba 31 wako kitandani hospitalini. Tangu Januari mpaka Desemba wako wapi? Kitandani hospitalini. Tena hawajitambui, wanakula kwa mirija, wanapumua kwa mashine. Wewe ukumbuki hata mara ya mwisho ulimeza lini Panado? Hukumbuki. Itikio linatakiwa kwamba kuna watu walioana miaka 10 iliyopita hata dalili ya mimba hawana. Wewe uliolewa mwaka huu na mwaka huu umeshapata mtoto.
Itikio linatakiwa liwe lipi? Kwamba wapo mabinti wanasubiri wachumba, hata kikija kikongwe cha miaka 70 wako tayari waende nacho, lakini wewe unaona kero binti kutembea barabarani kwa sababu ya wanaoomba namba zako za simu. Sijui mnanielewa eh? Itikio linatakiwa liwe lipi? Kwamba katika dunia hii kuna watu ambao kazi yao ni kutapisha vyoo. Mnaelewa kutapisha choo? Wanatapisha vyoo, lakini wanapata hela hiyo, wanajenga, wanasomesha watoto, wanaishi vizuri. Wewe una kazi nzuri ya mamilioni, hata mtoto wa Sunday school huwezi kumlipia sare ya kubatizwa. Itikio linatakiwa liwe lipi? Shukurani. Sasa ndugu zangu wapendwa, haya yote yatusukume sote tuliofika hekaluni asubuhi hii kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu. Hatuwezi kufanya ipasavyo kama anavyosema Mtume Paulo. Haya yote Mungu ametutendea si kwa sababu ya uzuri wetu, si kwa sababu ya wema wetu, si kwa sababu ya akili yetu, si kwa sababu ya nguvu zetu, wala si kwa sababu labda tuna fedha kuliko wengine au elimu au chochote tulicho nacho, bali kwa sababu ya wema na uzuri wa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Hata asiyemwamini Mungu anafaidi na kuhifadhiwa na Mungu huyo asiyejulikana kwake. Si kuna watu wanadai Mungu hayupo eh? Si wapo wanaodai Mungu hayupo? Yaani huyo Mungu asiyekuwepo anawatunza mpaka kufika mwisho wa nini? Wa mwaka. Sasa Mtume Paulo katika masomo yote mawili, tumesikia somo la kwanza la Wafilipi, tumesikia somo hili la pili la Wakorinto. Mtume Paulo anatualika tumshukuru Mungu, anatualika tumshukuru Mungu. Lakini kwa Wakorinto Paulo anatutaka tukimsifu au tukisifu kipawa chake tusichoweza kukisifu ipasavyo. Isitokee ukasifu halafu ukasema na mara, kwa kweli kama ni kumsifu Mungu nimefanya nini? Kwa kweli imetosha. Huwezi, kwa sababu yeye akisema kukubariki imetosha, unafanya nini? Unatoweka. Mungu amemaliza kazi yake. Kwa hiyo tumshukuru, bado tujione tuna deni, tumsifu, tujione hatujafanya ipasavyo mpaka pale tutakapotoka hapa duniani. Sasa kwa lugha yoyote utakayotumia, kwa kitendo chochote utakachotenda kumshukuru Mungu, Mtume Paulo anasema huwezi kufanya ipasavyo. Huwezi kufanya ipasavyo. Zamani tukiwa wadogo tulikuwa ukifanya kitu kizuri kwa watu, ndugu jamaa, wanakupa zawadi ya fedha, alafu unachukua zawadi hiyo unamwekesha baba au mama, unasema mama, niwekee, nimepata zawadi. Au kuna watu fulani huko wakujunga mkumanya siku ya kujunga unakwenda unasaidia kumenya ndizi, kuchota maji, wakiivisha hiyo pombe wakauza, wanakupa nini? Unampa baba akuwekee. Sasa siku moja unaitaka hela, unamwambia baba, nipe hela yangu, anasema sikupi. Unachukia, anasema wewe ni mali yangu na hela yako ni mali. Yaani baba anakudhulumu hivi hivi. Sasa nafikiri ndivyo inavyotakiwa hata kwa Mungu. Hakuna namna yoyote tunaweza kumlipa Mungu Kwa wema anaofanya nini? Anaotutendea. Sisi ni mali yake na vyote tulivyo navyo ni nini? Ni mali yake. Kipawa chake cha kututunza akichunguziki, akieleweki kwa akili ya kawaida. Kwa hiyo hatuwezi kusifu ipasavyo, tunasifu kwa kiasi chetu, na kesho tunarudi, na kesho kutwa tunarudi, na mwaka ujao tunarudi kufanya nini? Kusifu, na bado hatuwezi kusifu ipasavyo. Sasa naelewa ulemavu mmoja tulio nao sisi wanadamu. Tunao ulemavu fulani, napenda niutaje, uko wa aina mbili. Wa kwanza ni pale tunapodhani tunaweza tukampa Mungu vitu vingi vya thamani kiasi cha kumfanya atuone sisi ni wa maana. Wapo hata hapa wanaofikiri kwamba anakwenda anatafuta kitu anampa Mungu, anafikiri hiki kitu alichompa Mungu, Mungu hajawahi kukiona, na kwa hiyo yeye sasa aliyempa yeye, yeye ni wa maana zaidi. Ni ulemavu. Hatuwezi, kwa sababu hata vile tunavyompa ni mali yake, tunavyobaki navyo ni mali yake, tunavyomnyima ni mali yake. Sasa hapo Mungu utampa nini? Unachompa ni mali, unachobaki nacho ni mali, unachomnyima ni mali. Unapaa kutambia eh? Ni ulemavu tulio nao katika mawazo yetu. Sisi tunaweza tukafanyiana hivyo, sisi kwa sisi tunaweza tukafanyiana hivyo. Unaweza ukafanya kitu fulani, ukaandaa zawadi fulani kwa ajili ya mtu, ukafikiri hii akiona yes, hajawahi kuiona, na kweli hajawahi kufanya nini? Kuiona. Lakini Mungu kipi ambacho hajawahi? Kipo? Hakipo? Hakipo. Sisi tunaweza tukapeana surprise eh? Tunaweza tukapeana surprise. Nayaona sana, naweza kwenda mahali fulani. Sasa si unajua ukisha kuwa askofu na uhakika ukula vizuri kila siku, si ndio? Yaani kila mahali na mbwe tu mwachumba. Kila mahali unapokwenda kila mtu anajitahidi kufanya nini? Kupika. Mwingine mpaka anapitiliza, anaweka mafuta mengi wakati askofu ali nini? Mwingine anaweka chumvi, anaona haitoshi, mwishowe inafanya nini? Inazidi. Anaweka sukari, anaona haijawa nzuri, mwishowe na yenyewe inafanya nini? Inazidi. Huyo ni mwanadamu. Sasa kwa Mungu hakuna kinachozidi, hakuna unachoweza kumfanyia Mungu kikafanya nini? Kikazidi. Kila kitu ni mali. Ndio maana Mtume Paulo anaposema hatuwezi kumsifu ipasavyo. Ulemavu wa pili, tunaweza kufanya mambo ya kiroho kama njia ya kumfurahisha Mungu na kumsifu. Tukasali, tukafunga mpaka tukakonda, tukatoa sadaka, kila kitu na mifuko yote tukatoa nje, tukauishi utakatifu wa mwili. Si mnafahamu eh? Utakatifu wa mwili na wa roho. Na kwa kufanya hivyo tukadhani tumekisifu kipawa cha Mungu ipasavyo. Lakini Mtume Paulo anasema kufanya haya yote bila upendo, kama anavyosema kwa Wakorinto wa pili sura ya 13, anasema ni kazi bure, ni kama upatu ufanyao nini? Uliao, uvumao. Kumbe basi imani inayokufanya ufunge, usali, tumaini na upendo, lililo kuu ni nini? Ni upendo. Lolote mfanyalo fanyeni lile kwa sababu mnafanya nini? Mnao upendo. Yaani mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako Kwa akili zako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa nayasema haya ndugu zangu wapendwa, kusisitiza tu kuwa sisi ni viumbe na Mungu wetu ndiye muumbaji wetu. Hakuna unachoweza kufanya ipasavyo kumshukuru Mungu aliyekuumba. Yeye anabakia kuwa Mungu. Utasifu, utatenda, utakesha, Mungu anabaki kuwa nani? Kwa hiyo umungu wake utuvute kumshukuru pasipo mwisho. Umungu wake utuvute kumtumikia pasipo mwisho. Umungu wake utuvute kumwamini pasipo kuchoka. Lakini tukifanya hayo yote bado hatujafanya ipasavyo, kwa maana yeye ni Mungu na umungu wake unabaki vile vile. Anachomaanisha Mtume Paulo ni kutualika tusizembee katika kumshukuru Mungu, hata kama hatuwezi kumshukuru ipasavyo. Kule kutomshukuru Mungu ipasavyo kusitupe uzembe wa kusema numuturakora tuta, hata tufanyeje, hatuwezi kumshukuru ipasavyo, kwa hiyo tuviache. Hapana, tunavutwa kufanya na kufanya na kufanya kwa sababu ni wajibu wetu. Matendo yake na wema wake kwetu vitusukume kila wakati na kila mahali kumshukuru bila kukoma. Tuepuke dhambi ya kujihesabia haki kwa kudhani wema wetu, ujanja wetu, akili yetu vinatosha kumfurahisha Mungu. Hivi vyote kwa kweli ni zawadi ametupa, si ndio? Akili, nguvu, fedha, kila kitu tulicho nacho ametupa sisi kama nini? Kama zawadi. Kwa hiyo hatuwezi kuvitumia kumdhalilisha Mungu au kumhonga yeye aliyetupa zawadi. Najua somo hili ni gumu kidogo, eh? Sisi tumekwisha lemaa, tunafikiri tunaweza kumfanya Mungu kikaragosi chetu cha kuchezea chezea. Hapana, Mungu anabakia kuwa nani? Tunafanya kwa sehemu yetu na tusiache kufanya, tufanye kila siku, kwamba tumepata fursa ya kupokea kutoka kwake. Kwa hiyo tuishi kwa shukurani kila siku katika maisha yetu yote. Hebu fikiria, nimechukua mifano michache hapa. Fikiria, kuna magonjwa humu duniani, sijui kama tuna daktari humu. Kuna magonjwa humu duniani yanaitwa rare diseases, yani ni magonjwa ya kipekee, yani ni kama hayapo, ni machache sana, ambayo unaweza kuyapata kwa mtu mmoja kati ya watu 100,000. Yani kati ya watu 100,000 ndio unaweza ukapata mgonjwa mmoja, lakini mtu anaupata. Sijui mnanielewa eh? Yaani katika watu 100,000 wewe ndio unafanya nini? Umewahi kufikiria kitu cha namna hiyo? Lakini hapo hapo kuna magonjwa mpasuko ambayo kila watu wanne kuna mmoja, halafu wewe upati. Kwenye 100,000 unapata, kwenye watu wanne upati. Naeleweka vizuri eh? Huoni kwamba huo ni muujiza? Huo ni muujiza kwamba Mungu kuna magonjwa fulani ambayo yanawapata watu wachache, yanampata mtu mmoja katika 100,000. Wewe hufanyi nini? Lakini unakuja ugonjwa ambao unampata mtu mmoja, unampata mtu mmoja kati ya watu wangapi? Na wewe upati. Kwenye 100,000 unapata, kwenye watu wanne ufanye nini? Upati. Mimi nauona ni muujiza. Kuna magonjwa ya kurithi yapo, Yaani wewe hufanyi chochote, maadamu umezaliwa mahali fulani na mtu fulani, huo ugonjwa unafanya nini? Unachagua, utachagua. Wewe unaweza ukachagua uzaliwe na mzazi nani? Eh? Walikuwa kwenye raha zao, wewe unakuja, si ndio? Huchagui. Unashtukia umeshafanya nini? Umeshazaliwa. Sasa kuna magonjwa ya kurithi. Mnazaliwa watoto 10, 9 wanayapata, wewe upati, na upo katikati yao 10. Huoni kwamba ni muujiza? Eh? Yaani kwenye 10 wewe umezaliwa 5. Walio juu yako wote wamepata, walio chini yako wote, kwa sababu ni magonjwa ya kufanya nini? Huoni kwamba ni muujiza huo? Jana mmesikia kuna ndege, ajali moja ya ndege imetokea kule Korea, Korea Kusini. Wamekufa abiria wangapi? 179. Amepona mtu, wamepona wangapi? Wawili, moja. Amepona mtu mmoja. 170 na ngapi? Ilishindwa kutoa miguu, ikatua kwa tumbo, ikapasuka. 179 wote wakafanya nini? Akapona. Unafikiri kuna wema aliyotenda huyu? Eh? Yaani huyu ndiye alikuwa anamjua Mungu kuliko hawa 179. Eh? Sasa hili huu mfano mwingine unanihusu mimi. Bibi yangu anayemzaa baba alizaa watoto 10 na hao 13, wote wakafa. Kati ya umri wa 0 mpaka miaka 5, wote wakafanya nini? Wakafa. Katika kijiji ambacho wanawake walikuwa wanazaa mpaka watoto 14, 15 na wote wanaishi. Wewe unajionaje hapo? Yaani huko kijijini wanawake wanazaa mpaka watoto wanafanya nini? Wewe unazaa wote wanafanya nini? Wanakufa. Akaja kumzaa baba yangu akiwa na miaka 52. Nyinyi mnaona inawezekana hiyo? Hata kibiolojia haifanyi nini? Haiwezekani. 52. Hiyo babangu akafanya nini? Yaani bila hiyo na mimi nisingefanya nini? Nisingekuwepo. Sasa lipo na dunda. Eh? Na yasema haya kuonyesha kwamba Mungu wetu achunguziki. Tunaweza tukatumia akili tukachunguza, hatuwezi kummaliza. Tunaweza tukaamini, tukaonyeshwa mambo ya rohoni, tukajiweka katika uwepo, tukaomba, tukakemea, tukanena kwa Roho Mtakatifu, bado Mungu hatuwezi kufanya nini? Anabakia kuwa nani? Na ndiye amekuleta leo hekaluni wewe. Kwa hiyo tuko hapa ndugu zangu wapendwa, asubuhi hii ya leo kumshukuru huyu Mungu asiyechunguzika, Mungu mwenye upendo mwingi aliyetuvumilia mwaka mzima, Januari mpaka Desemba. Tumepitishwa katika magumu mengi, tumeugua tukapona, tumepona katika ajali, tumepona katika magonjwa, mpaka tumefika tarehe hii ya 31 mwisho wa mwaka. Tumeinua mguu tuvuke kutoka 2024 tuingie 2025 tukiwa wakweli wa nafsi zetu, hatuna lolote la kujisifu. Bwana ametenda, sisi tumepokea kwa shukurani. Bwana amehifadhi, sisi tumehifadhiwa. Hakuna lolote, kwa sababu kama ni ujanja, wako wajanja waliofanya nini? Waliokufa. Kama ni imani, wako wenye imani waliofanya nini? Waliokufa. Hatuwezi kusema tumekuwepo kwa sababu ya imani yetu, kwa sababu tumeona wenye imani wakifanya nini? Wakifa. Mungu anayo siri aliyotuweka. Na mimi nikifika hapa huwa nasema tena pasipo kuona hata hofu kwamba sisi tuliobaki ndio wabaya. Mungu ametuvumilia kusudi abone nkatwakugiraki katwakwechuza. Makapi ndio tumebaki, walio wazuri wamefanya nini? Wametangulia. Bwana amevuna kilicho chake. Sisi makapi tumevumiliwa mpaka mwisho wa mwaka. Ni mwaliko Tutengeneze maisha yetu ili Bwana atakapokuja kutuchukua kutoka dunia hii tumevumiliwa ili tutengeneze sawa sawa. Tumevumiliwa ili tushukuru, tumevumiliwa ili tutengeneze, tuje kwenda wakati wa Bwana tukiwa tumeweka mambo yetu sawa sawa. Na hili ndilo neno la Mungu.
Mioyo yetu imejawa shukrani Bwana, takatifu, takatifu. Mioyo yetu imejawa shukrani Bwana, takatifu, takatifu. Mioyo yetu imejawa shukrani Bwana, takatifu, takatifu.
Litukuzwe jina lako Bwana, litukuzwe jina lako Bwana, umetenda makubwa Bwana kwa kanisa. Litukuzwe jina lako Bwana, litukuzwe jina lako Bwana, umetenda makubwa Bwana kwa kanisa. Tumebarikiwa nyumbani mwa Bwana, amekuja askofu wetu. Tumebarikiwa nyumbani mwa Bwana, amefika mpakwa mafuta. Tumebarikiwa nyumbani mwa Bwana, amekuja askofu wetu. Tumebarikiwa nyumbani mwa Bwana, amefika mpakwa mafuta.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.